Huyu unayemwona hapa sasa, huyu unayemwona hapa ni kama jinsi ambavyo sura yake unavyoiona, anajulikana kwa jina la Najma au jina lake lililompa maarufu zaidi katika tasnia au ulimwengu wa tamthilia Tanzania. Anaitwa Kidemjao. Sasa Kidemjao amekuwa akizungumzwa zaidi kwenye mitandao ya kijamii. Binti huyu mdogo aliigiza tamthilia Mission Impossible. Sasa kwa sasa hivi alianza vizuri zaidi na mwendelezo wa tamthilia ya Pressure, lakini hapa katikati akaacha kuonekana. Ni muda sasa umepita tangu binti huyu aonekani kwenye tamthilia hii ya hapo, na tumeanza kuwa na maswali mengi na tafakuri hii ambayo imezidi kwenye mitandao ya kijamii ikimuulizia binti huyu ameelekea wapi, ni nini kimemkuta, mbona imekuwa ghafla tu haonekani kwenye hiyo tamthilia na sehemu yoyote ile katika tamthilia yoyote ile. Kidemjao haonekani kabisa akifanya makubwa, haonekani akifanya chochote, haonekani kabisa. Kwa wale ambao ndio mara ya kwanza wanaisikia sauti hii, hawajawahi kuisikia pahala, ndo mara ya kwanza, basi nikwambie kwamba ili uendelee kuwa unaisikia sauti hii, basi fanya jambo la msingi usubscribe. Subscribe hapo utakuwa ni familia yetu. Kila aina ya kazi ambazo tutazokuwa tunazitengeneza utakuwa wa kwanza kupokea notification ya taarifa, wewe ndio utakuwa wa kwanza kuzipata. Sasa mitandao ya kijamii hususan YouTube amekuwa akizungumzwa na kutafutwa sana huyu Najma maarufu kama Kidemjao kutokana na uzuri wa ndoto na kipaji kikubwa ambacho yuko nacho. Sasa wanajiuliza mashabiki zake kutoka pande zote za Afrika Mashariki na Kati na kote ambako alikofikisha bidhaa yake ya thamani ambayo ni sanaa. Sasa ameelekea wapi? Maswali mengi wamekuwa wakimuuliza Chado Master. Mbona kama mwendelezo wa tamthilia ile pale ya Pressure ilimuhitaji zaidi binti huyu aendelee kuwepo, lakini cha kushangaza ghafla tu akajikuta hayupo, na chochote kile ambacho kinachohusiana na tatizo lolote ambalo limemkuta, labda kwa mfano kuna dharura au ameenda shule kusoma chuo, kwa sababu alimaliza kidato cha 4, unaona bwana, ameenda form 5 na 6 au ameenda mpaka chuo kabisa. Imekuwa ni tafakuri na maswali ambayo watu wanajiuliza, imekuwaje, yuko wapi binti huyo hapa? Na nikasema hayo maoni ambayo yanazidi kutoka ya wadau, nikasema itakuwa ni vyema zaidi kama sauti zao tukazipaza kupitia platform hii hapa ya Mapochopocho Media, ili kama akipata fursa Kidemjao kuweza kusikia hiki, basi atajua kabisa mashabiki zake wamemisi kwenye game, au kama akasikia Chado Master ambaye yeye ndiye alikuwa bosi wake, managers, yani ambaye alikuwa ana control wasanii wake. Sasa huenda na yeye akasikia hiki baadaye akawa na cha kujibia kuhusiana na wapi alipo Kidemjao. Kidemjao ni binti mdogo sana ambaye kiukweli ana talanta kikubwa na nyota yake ilionyesha kung'ara zaidi katika tamthilia ya Mission Impossible, ambapo humo ndani aliigiza kama mwanafunzi wa sekondari. Mwanafunzi wa sekondari amegeuka na amepata mahaba mazito kumpenda mjibaba mtu mzima kabisa, kijana makamo kabisa ambaye ni Chado Master katika tamthilia hii hapo ya Mission Impossible. Kwa ujasiri wa kipekee binti aliandika barua na kuweza kumpatia, aliweza kumpatia Chado Master huku akimweleza kuwa anampenda sana kutoka ndani ya mtima, na sio tu barua, na hata walivyoonana hivi binti alimwambia tu, bwana, mimi nakupenda, nishakuzimikia, haijalishi hata kama ni mwanafunzi tutaishi humo tu. Lakini Chado Master yeye akaonyesha kukataa, kataa, kataa, kataa. Baadaye akaja akaingia kwenye 18 za binti huyo Kidemjao. Baadaye wakatengeneza penzi zito, na katikati hapo ikatokea vurugu mechi nyingi sana kutokana na penzi hili kuwa maarufu zaidi katika eneo lile. Na nimekupitisha kidogo, kama ulikuwa hujafuatilia Mission Impossible inapatikana YouTube. Unaweza ukaingia ukaandika Mission Impossible ukaipata kuanzia sehemu ya kwanza, ukapata mautamu haya ambayo Nimekuambia ambayo yanapatikana kwenye tamthilia ile pale. Bana, Kidem Jau yuko wapi? Tunajiuliza maswali mengi kwelikweli, maana mashabiki wamemisi na wanahitaji kuendelea kumuona zaidi na zaidi. Matumaini makubwa aliyoonyesha binti huyu mdogo kweli kweli, na baada ya tamthilia ya Mission Impossible akaendelea kwenye tamthilia ya Pressure, ambapo ndani humo aliigiza kama binti mdogo ambaye kama jinsi ilivyo kawaida, binti huyu wamemtengeneza ku maintain soko katika upande wa mahaba, yani sehemu za kupendana pendana zaidi ndo anamuweka huyu binti, na kiukweli anazitendea haki kabisa hizo sini akizicheza kwa kweli anaonyesha full body movement katika uhalisia wa kipekee zaidi na zaidi. Ufundi wake, uigizaji bora uliojipambanua zaidi ndio uliosababisha mashabiki wengi kuweza kumuelewa na kuweza kumkubali zaidi, ambapo ukimtengeneza msanii wako mwingine ambaye atakayeendana zaidi na huyu binti, bana, basi ujue kabisa huyo uliyemtengeneza atakuwa bora zaidi, kwa sababu binti huyu amekuwa na kipaji kizuri sana sana sana. Kwa hiyo watu wengi sana wamekuwa wakitamani kutaka kumuona tena kwa mara nyingine akiendelea kuigiza. Basi kwa wakati huu hapa nikwambie kwamba kama utakuwa una maoni yoyote au kama ulishawahi kukatiza katika maeneo yoyote ukakutana naye Kidem Jau mkapiga story, mkabadilishana mawazo, basi unaweza ukatuandikia hapo kupitia comment kwamba yuko wapi Kidem Jau. Bana, usisahau kusubscribe channel hii hapa, kisha usisahau kushare video hii hapa. Bye bye.